Kwa majina anaitwa Vijao Mali Tebani, mwenyekiti wa Mama na Baba Lishe. Leo tulikuwa tuna jambo la Vitumbua Festival. Lengo la Vitumbua Festival ni kuhakikisha mama na baba lishe mchoma vitumbua anatumia nishati safi. Tulikuwa tunafanya mashindano na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mshindani lazima upate ushindi. Tumempata mshindani wetu, anatokea wilaya ya Kigamboni. Dada kapika vitumbua vizuri. Kulikuwa kuna upepo lakini vitumbua vyake havikuungua na pia vilikuwa vina ladha nzuri. Na pia kama kauli yetu inavyosema, vaa kishua, pika kishua, kuwa mama na baba lishe wa kishua. Katika kupika vile vitumbua hakuweza kuchafuka. Kwa hiyo tumepata mshindi kama hivyo, tumempa pesa kama tulivyokuwa tumeahidi. Tunawashukuru sana wadhamini wote waliokuwa wametudhamini, NSSF, NMB, Azania Benki, Simba Nazi, TRA walikuwepo, wametoa elimu nzuri sana kuhusu kulipa kodi. Tumeelewa na tuna imani mama lishe wanaenda kuwa walipa kodi wazuri sana.
Labda mwenyekiti, tunataka kufahamu kwa nini wakina baba hawajajitokeza kwa wingi?
Tumepata mshindi mmoja mbaba. Wakina baba wengi wanakuwa wanadharau vitu kama hivi tunavyofanya sisi wanawake, ndio maana hawakujitokeza. Lakini si kwamba hatuna babalishe wanaume, tunao, lakini kama mnavyojijua nyewe wanaume huwa mnatuchukulia poa sana sisi wanawake. Lakini napenda nichukue nafasi hii kuaminisha kwamba wanawake tunafanya vitu vikubwa. Kama leo mmeona watu walivyokuwa wamefurika kwa wingi na hatujafanya mambo ya Kiswahili, watu wamepata zawadi zao, wameondoka na pesa zao taslimu. Tuna malengo makubwa sana juu ya mama lishe na baba lishe. Mama lishe wengi wanaangalia vitu vya kupita, lakini sisi kama Umalita tunataka tuwajengee uwezo wa kujiamini na tuwatafutie soko. Mpaka dakika hii tuna app yetu ambayo iko tayari. Umalita app iko tayari na si muda mrefu tunaenda kuizindua. Yote kwa yote ni kuhakikisha tunamjengea mama lishe uwezo na kufanya vitu vikubwa sana. Tuna mengi ambayo yanakuja na tutawapa taarifa.